Before COVID ikuje, alright?
Mhm. Naam.
This lady anaitwa Susi, jina yake ya mbili sitaiweka kwa sababu hapo ndio itaanza kuleta story ya oh, kwa nini tu umesema hiyo jina ya nyumbani ndio watu waseme oh, modo wa nyoba wanakuanga ndio hiyo ndio kazi yao.
Mhm. Mm.
So sitaleta jina yake ya mbili.
Mm.
So Asoso yeye officially aliamua ya kwamba yeye atakuwa a night girl, night girl, warembo wa usiku.
Mhm. Suzy. Mm.
Yes, na biashara yake anaoperate kwa street mbili, Koinange Street na Muindi Mbingu Street.
Mm. Okay.
Unanipata?
Mm.
Yani that is a decision. Hakuna mtu anasukumwanga aende kwa barabara kupigwa na baridi hapo, umevaa skirt inaanzia kwa kiuno inaishia kwa kiuno na juu spaghetti.
Mm-mm. Mm.
Ni mtu anajia ni uamuzi, kwa sababu kwani wenye wanafulia watu nguo si watu?
Mtu anaamua mwenyewe. Okay. Mm.
Wenye wanauza githeri si watu?
Rudi hapa kwa Soso.
Wenye wanauza Susi yeye ni officially mtu wa usiku.
Mm. Yes.
Mtoka ikipita ni hani hani.
Mm.
Umeshawahi kupita Koinange usiku na mtu wako akajaribu kusimamishwa nao kina nani?
Ah, hatuna gari.
Oh no, unataka kusema ni mshuri aendangi Koinange hiyo barabara apiti.
Mm. Mm-mm. Hapana. Hata on foot tu kama siko na yeye.
Okay.
It's good to check.
Okay.
Mm.
So hiyo ni kasi yake na ako sawa nayo.
Mm.
Mchana analala, usiku ako kibaruani.
Mm. Yes.
Unampata hapa nje ya City Market inaangalia na taski, ama umpate Koinange yenyewe
Mm. Mm. Uko chini Dolce.
Dolce Dolce.
Mm. Mm.
Kanjo naye ni nani?
Wao ni nani?
Si wanafanyanga kazi yao mama wakiamua.
Kanjo si wako job.
Unashtukianga ndio hii ile pickup yenye iko na mawireless imetokelezea ni mbio.
Yes. Mm. Yeah.
Now Peter Kinuthia yeye anakuanga naona City Market nyuma yake, nyuma ya City Market mali kuna mama huwa hapo nini nini hapo, yeye ni wa wale taxi traditional, si Uber, Bolt nini, au alikataa kuingia kwa app.
Mm. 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 Anauza maua. Mm. Mm-mm. Mm.
Hiyo ni area yake, hapo ndio anapiga kambi yeah?
Mm. Mhm.
So Kanjo ndio wametokea kina Susi mbio, na unajua ikifika huko masaa 9 usiku 3 am, unajua hizo skati yenye unawapitanga nayo hapo saa 1 saa 2 hizo wanatoanga kabisa eh?
Mhm. Yes. Mm. Yes. Mm. Oh, wanafunga leso kumekucha.
Hapana, wanaweka kwa kabag na bag na kaa hapo kando, unamuona yeye na birthday suit yake vile alizaliwa ini time ya liwe liwalo.
Eh. Okay. Ah. Oh, injury time. Mm. Yes.
Tena ukisimamisha mtoka unaisimamisha una aufanye ati hani
Mm. Uh-uh. Unahani.
una hani unanipata.
Okay. Eh.
Kanjo ndio imetokea na umestukia ndio umetokea.
Yes.
Unajua hawatokelesiangi tuna uzuri, unastukia ndio hiyo gari ya mawaya mesa ha!
Uh-uh. Mm.
Na ni mbio, warembo wote mbio, Susi ndio huyo mbio, ni kutoka kutoka Kenya, unaosikia tu nyuma yake ni makofi.
Amefunguka. Mm. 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 Kanjo anamchia. Eh.
Ni yeye mwenyewe anapiga makofi kwa nyuma akienda, hapigi na mkono.
Uh-uh. It's okay.
Unanipata?
Moving on.
Moving on swiftly. Akaona ndio hii taksi imesimama hapa ya Kinuthia.
Yes.
Kinuthia amehang tu hapo, akafungua kama ameingia ndani, kamwambia twende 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 twende.
Mm. Yes. Mhm.
Kinuthia hatoki,
Wapi? Hatoki aje?
ajangurumisha gari aone ni emergency, adili nayo kiemergency.
Yes. Caught unawares. Mm.
Ya Kinuthia ameweka central lock but hatoki.
Mhm. Asongi?
Susi anamwambia si nimekwambia twende wewe.
Twende. Mm.
Kinuthia anamwangalia tu hapa, iko kioo ingine na kuanga hapa mali dereva hako anaona nayo nyuma anaona nayo nyuma.
Mm. Mm. Mm.
Sasa Kinuthia amestea tu.
Mm.
Susi anamuuliza ni nini unaniangalia?
Buda, twende mzae.
Kwani hujawahi ona mtu ako uchi ama ni nini?
Ehe. Mm.
Kinuthia akamwambia kiupole Kisoleman, akamwambia mimi nimeona watu wengi sana uchi, sina shida na hiyo
Mm. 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 Mm.
shida tu najiuliza ni fare utanitolea wapi?
Mm.
Nikitoka hapa utanilipaje?
Eh, eh. Emergency yako si muhimu.
Sikuoni na
Kuwa uchi si shida.
pesa umeweka.
Umeficha pesa wapi? Suzi alijibu.
Alishuka akajipeleka kwa gari ya kanjo.